Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa kupitia mkoa wa Songwe, ndugu Aden Mwakyonde, amewaasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Momba mkoani Songwe kuendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha ushirikiano na vyama vya siasa nchini, jambo ambalo linazidi kuunganisha nchi kwa pamoja. Ameyasema hayo wakati wa mkutano na wanachama wa CCM wilaya ya Momba uliolenga kushukuru wanachama kwa kumchagua na kusikiliza kero za wanachama hao.
Tumeona Mama Samia jinsi anavyopiga mwingi. Juzi juzi tulienda akawa mgeni rasmi kwa kina mama wa Chadema, kuonyesha kwamba wale ndugu zetu. Kwa kufanya vile ni kwamba anasema hebu jiimarisheni na nyie, alafu na sisi huku tujiimarishe. Mara ya kwanza ilikuwa kukutana mtu wa Chadema kama ni adui kabisa, si ndivyo? Unaona ni adui, lakini mama akasema hawa sio adui, hawa ni ndugu zetu. Kawa mgeni rasmi. Pale Tunduma ilikuwa hata ukiongea na mtu wa Chadema ukikutana akiniona mwenyekiti anasema unaona huyu hadi Mwakyonde huyu mneki huyu anaongea na watu wa Chadema, unaona bwana huyu ni msaliti huyu. Lakini mama akasema nini? Tukae nao, tule nao, tuishi nao. Kinachotakiwa kujipanga kuhakikisha, je, hao tutakaopeleka wanafaa? Amesema kuhusu kalenda za vikao ndizo zitakazofanya kazi. Tutumie kalenda hizo, tusibweteke hivi hivi, tukafanye kazi, tukae kwenye vikao, tuwaangalie wanachama wenzetu, nani anaofaa. CCM oye! Inatakiwa kama wewe ni diwani, fanya kazi kweli kweli. Mwenyekiti amesema ana asilimia 100 na ninyi, anawakubali aliposema hivi. Kama anawakubali hivyo, basi ongezeni juhudi, jitihada ya kuwatumikia wananchi, kwa sababu mmetokana na tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Isije ikawa diwani wewe ni kero kwenye eneo lako, alafu bado kwa unataka kulazimisha uwe diwani. Jipambanue kwa matendo yako yaliyo mazuri, jipambanue kwa miradi ya maendeleo. Kama mama anaupiga mwingi, analeta fedha huku, mnajenga hospitali, mnajenga vituo vya afya, mnajenga zahanati, kuna miradi ya maji. Ndipo pa kujipambanua diwani, na miradi kadhaa wa kadhaa, mabilioni ya fedha yanaingia kweli kweli, haijaitokea. Mimi nimewahi kuwa diwani huko, fedha unakuta inakuja kiduchu, lakini nyie mnapata fedha nyingi za miradi. Ukisimamia vizuri mheshimiwa diwani, ndipo hata 2025 kwenye kura za maoni ndani ya CCM unapata za kishindo. CCM hoye! Kwa sababu kazi uliyoifanya nyuma ndiyo inayokutambulisha wewe, ndio inayokuelezea wewe kwamba huyu alifanya kazi. Sema mnyonge mnyongeni haki yake pe. Kwa mheshimiwa diwani ni wakati wa kutoka jasho. Posho yenyewe ni ndogo, lakini thawabu yako utaipata kwa Mwenyezi Mungu mbinguni, kwa sababu umewatumikia viumbe vyake, umefanya kazi ya viumbe vyake. CCM oye! Vivyo hivyo kama alivyosema kwa wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, hawasomi mapato na matumizi, hawaitishi mikutano. Mimi nakaa kwenye eneo langu nakutana, mwenyekiti hajaitisha mkutano vipi? Hajasoma mapato na matumizi. Zitakuwa ni hoja baadaye za kutuuliza sisi kwenye mikutano ya hadhara ambayo tutashindwa kujibu. Kwenye mikutano ya kampeni tutabaki tumeduaa. Haitakiwi hivi. Zinatakiwa zile hoja zijijibu zenyewe kwamba siku moja huyu mwenyekiti alisoma mapato na matumizi. Lakini sije kwamba yule alikuwa asomi, sasa mtakumpeleka mwingine akagombea, anakwambia, anauliza, anambia tu, mbona nyinyi wana CCM hamsomi mapato na matumizi?
Aliyepita alikuwa asomi. Twende kwa pamoja, kwa sababu ile kazi waliomba, kila mmoja anaomba kwa hiari. Kama mimi nimeomba uneki, sijashurutishwa, sijasukumwa na mtu. Sasa nipende nafasi hii niweze kutumikia Chama cha Mapinduzi. Vivyo hivyo na wengine waliomba ngazi zingine. CCM oye! Ingawa nimeruka hapo kwa madiwani, je, mnasoma utekelezaji wa ilani? Ni wangapi madiwani wanaosoma utekelezaji wa ilani? Kusoma kwenye halmashauri kuu za kata lazima pia kujipambanua. Na unaposoma utekelezaji wa ilani, pale ndipo wana CCM wenzetu wanaopata taarifa ya nini kinafanyika kwenye halmashauri yao. Kwa naombeni jamani, sisi sote kwa pamoja tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuwe wamoja, twende kwa pamoja. Mwisho wa siku ni kwamba CCM ya Mama Samia tutaimba inang'arang'ara. CCM ya Mama Samia iko imara, lakini vinginevyo tutapoteana. Nachoamini kwa sababu viongozi wapo na nyinyi mpo, tutakuwa imara zaidi. Haya yote anayoyafanya makubwa ni kumsemea Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuna macho, tuna masikio, tunaona yale yanayofanyika. Kwa mfano hapa Chitete kuna hospitali imejengwa, si ndio mkuu? Hongera sana kabisa. Anasimamia ya Mama Samia, na huyu ndio mwakilishi wa Mama Samia. Jengo pale la halmashauri, mwenyekiti ameondoka hapa, wapo madiwani, lakini bila siasa safi ya kamisa wetu tusingejenga. Fedha zimetoka wapi? Zote zile bilioni 3 zimekuja huku, zinajenga ofisi nzuri ya heshima. Lakini kuna vitu vingine vingi vingi ambavyo vimeshafanyika katika wilaya yetu ya Momba. Kwa niseme sisi sote kwa pamoja lazima kuvisemea, mbali ya waheshimiwa wabunge, lakini pia viongozi mbalimbali tushikamane ili kuhakikisha kwamba Mama Samia anang'ara ng'ara, maana mahela mabilioni mengi yameingia. Sasa hivi kila mahala miradi mikubwa mikubwa imemwagika huko.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.